Mungu wangu jamani, huo si Yombo. Hey, Mungu.
Umesema unaitwa nani? Yombo Manumbu. Yaani unamfahamu vipi mke wangu? Ondoa shaka, nitakuelewesha. Mimi na mkeo, mke wako nimekutana naye juzi tu hapo. Yaani ni marafiki yangu sana yani. Mbona unyoshi maelezo? Nyumba yenu ina kona ngapi nikae nanyoosha nigonge ukuta? Ndo naendelea.
Aujourd'hui aussi, c'est.
Niliongea naye nikamwambia aende Kariakoo mtaa Mafia na Jangwani kwa Mawenzi Cosmetics. Akachukue lotion aje apake atoe kutu za ngozi kwa sababu ngozi yake imehengeka. Sikujua kama ana mme, kumbe ana mme. Sasa mbona amechachuka? Nilimpa ushauri mzuri tu. Binti yako eti binti yako. Nilimpa ushauri mzuri tu mai wako. Afungue duka la vipodozi na yeye aende kwa Mawenzi Cosmetics apate hata ushauri, kwa sababu ushauri ni bure. Apate pia ushauri wa kufungua nini biashara, asaidie wenzake waliohengeka ngozi, anawajua. Tunaelewa, wanauza jumla rejareja. Vingemfaa kabisa. Kwa kuwa tunaheshimiana, sipendi kumuona mtaani, nikamwambia bora nije kwako nikupe ushauri zaidi na saha. Yaani unamshauri we kama nani? Hebu ungemwambia mkeo atoke. Na shida na mke wako, sina shida na hisia naye. Shuma nielewa, wala sitamani kutumia hisia kwake. Usitake nifufue makaburi uyajue usiojua. Muite mkeo abebe kesi yake, usibebe kesi ya mtu. Usitafute pressure za lazima. Utafanyaje? Hebu tuliza mdomo hapo na kumudu, nitakupiga. Uzee huo unabisha nini? Nipandishe sauti nikudunde. Upo kwako na nakudunda. Unajua mimi nani? Unaniangalia? Huwezi kunigusa, labda unizomee. Rusha ngumi nikupeleke Muhimbili. Uzee ushakushika mashavu bado unakomaa tu kucheka, utaangusha taya. We mke wake. Mke wake. Ah, nikiingia hivyo nitaingia na ugomvi afu kwa watu. Sasa nitaingiaje? Si nikaingia. He he, habari ndo hiyo. He he. Afadhali mama, mama huyo, mama, mama huyo kaja na customer.